Lezilezi. Kwa hiyo Simba wana mastreka wazuri, Simba mastreka wanapambana, kwa hiyo bila kuwatoa mchezoni mnaweza mkafunga.
Miaka miwili Mtibwa inapambana kubaki kwenye ligi kuu, na miongoni mwa mazungumzo ya uongozi wa Mtibwa wanasema ni ile kwamba mechi za nyumbani ilikuwa ni ugenini na mechi za nyumbani ilikuwa ni ugenini. Kwa kurudi uwanja wa nyumbani sasa, unataka kuniambia Mtibwa watarudisha ubora wao ule ambao ulikuwa umezoeleka kwenye nchi ya Tanzania?
Yeah, ni kitu ambacho napenda kuambia wananchi wa Morogoro na Watanzania kwa ujumla kwamba wategemee kwamba Mtibwa wanakuja kubadilika, kwa sababu tunaanza kutumia uwanja wetu wa nyumbani, na kama unavyotoka tumeanza kutumia uwanja wetu wa nyumbani, hatujawahi kupoteza mechi yoyote. Kwa hiyo sisi tunatumia uwanja wetu wa nyumbani kama timu nyingine ambazo zinatumia uwanja wa nyumbani.
Kuna bonus inasemekana uongozi uliweka kifungu kidogo ili leo hapa mnyama afe.
Ah, wewe ndo unaniambia.
Yanazungumzwa hapa Turiani, mapema sisi.
Ah, mimi sijawahi kusikia, labda kwa sababu mimi kwa kitu ambacho kuja kufanya kwamba nikuja kufanya majukumu yangu au mambo ya bonus nini hapo.
Banda, pengine kwa uchache maoni yako juu ya kile ambacho kimetokea uwanjani baada ya dakika 90 mnaondoka na alama moja.
Bwana, asante sana.
Muda kidogo uwanja ulikuwa kidogo hautumiki. Leo mmeanza na baraka kwa walau kidogo kupata kitu ambacho mlichokuwa mkikigombania.
Kwanza napenda kuwashukuru wananchi wa Turiani kwa kutusapoti, na pili kwamba unajua kwa ligi ambayo sasa hivi ilivyo sasa hivi, ligi sasa hivi ni ngumu. Bila kupata matokeo katika uwanja wako wa nyumbani usitegemee kama utapata wewe. Kwa hiyo sisi tunaanza kutumia uwanja wetu wa nyumbani vizuri, na kama mnavyotoka tumeanza kucheza uwanja wetu wa nyumbani, hatujawahi kupoteza mechi yoyote.
Pengine ilikuwa ni mbinu binafsi ya kuweza kuwatoa mchezoni washambuliaji wa Simba. Kuna muda kulikuwa na bato kati yako na Kagere, lakini namna ambavyo ulikuwa ukicheza nao, kipi ambacho unaweza kuwaambia wale ambao wasiokuwa wakifahamu kilichokuwa kinaendelea katika dakika 90?
Nahisi Watanzania wengi wananifahamu. Ikija mechi kama hizi hapa wananifahamu jinsi ambavyo mimi nafanya uwanjani. Jinsi ni njia mojawapo ya kuwatoa wapinzani mchezoni. Kwa hiyo hata masteka wengine ni wageni hawanifahamu. Kama mnavyoona kwamba alikuja yule beki wao mmoja Inonga akawa ananyosha jezi yake anijui vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo mwisho wa siku mimi ndo katoka nje, mimi nimemaliza mechi. Kwa hiyo nahisi ataenda ataambiwa kwamba mimi ni nani.
Alikuwa akikutambia kutokana na namna anapocheza ama faulu ambayo ilikuwa imetokea?
Hamna, alikuwa anataka awe juu ya mchezo. Unajua unapo kama sisi wachezaji tunapenda tuwe juu ya mchezo. Kwa hiyo yeye alitaka kuwa juu ya mchezo ili atawale mechi ambayo iko vizuri, kwa sababu kama unaona mastreka wengine, mastreka ukimtisha anakuwa anarudi chini. Ndio kitu ambacho mbinu ambayo tunatumia sisi kwa sisi madefender.
Kwa uzoefu ambao ulikuwa nao, lakini pia ukicheza na vijana ambao unacheza nao katika kikosi cha Mtibwa, yapi ambao ulikuwa ukiwajenga wenzako uwanjani ili kuweza kuondoka walau na alama moja ambayo mlikuwa mkigombania?
Kitu ambacho tumeongea kwamba ni kupambana, kwa sababu unapotaka matokeo katika ligi ambayo sasa hivi ilivyo, bila kupambana huwezi kupata matokeo. Kwa hiyo mwisho wa siku tulienda hadi half time bila bila, tukarudi tukasema kwamba hatuwezi kupata pointi tatu, tupate pointi moja, tupambane kwa watu wote. Kama mlivyoona timu yote imepambana kwa sababu ya kupata matokeo.
Mashabiki walikuwa wakilalama sana swala la wewe kupoteza muda. Hii ikoje?
Sijapoteza muda, ila unajua unapocheza na Simba lazima ukubali matokeo yoyote, kwa sababu kama unapocheza na Simba, Simba wanataka kushinda. Lakini unapocheza na Simba lazima uangalie kwamba kuna muda unaona kwamba si pointi moja inatosha, hatuwezi kuwafunga, au labda si tumechoka au wachezaji wangu wamechoka. Kwa hiyo lazima mimi niwe msaada, kwa sababu ni experience hapo naweza kusema kwamba nipozeshe timu, wenzangu waamke, tufanye kazi.